Mko na mtoto ama kama hamna.
Kama mko na mtoto, decidini atakaa side gani.
Ah.
Wacha abakiange ye ni rafiki wa hai hai, ama si lazima abakie rafiki, lakini juu ya mtoto watu wengine mnabakia, lazima mco-parent.
Mnakuwa lazima
Parent.
And
Where do you get now the aspect of these, the sum of men? They now go to take matters in their hands and they say, now I can't do this anymore, and they even end up killing their spouses.
Pain.
Now the same thing tunasema is the pain over investing, and that's the place we are telling guys, when you feel you are in that point, you don't have to die alone. There's still life after
Ongea.
Death.
life.
Life after life.
You can say life after life after life.
Life after life. Speak out.
Yeah.
Reach out.
Speak out, reach out.
Ah.
Ita mtu fulani ambao mistake mingi hata tulikuwa naongea kwa ile meeting when we had our big conference at Strathmore. We were discussing that when you want to get married, and Kevo was asked by the panel, when you want to get married, who will you call as your best man? Is your best friend.
My home.
That's the worst thing to do. That is not an accountability partner. That's the same guy who will come behind you.
And then pass with your babe, bro.
And yeah. So when you see this happening, take an accountability partner, someone who you trust, someone who can advise you, someone who you listen to. Not listen to ati wife ati dem amekucheza, hata mimi fungua hiyo.
Ah, sasa tuende tuchape pamoja.
Chukulia we kama na jaba nisha kama na chok, hakuna. Avoid those people because those are just friends, acquaintances.
Ah. Eh.
You unaweza vuta haraka if you want to catch a drink or two, if you want to have a bite or two.
One time.
But ukiwa na shida za vitu zinaendelea ndani yako, hauwezi waambia. Juu kuna wale watu wako very cunning. Unawaambia juu ya bedroom yako, unawapata wako ndani ya master suite.
Wamechill.
Wamechill tu, wanangojea, na hao ndio watapeleka story kwa wife wako.
Ah, hey.
Hey, maze, Lovi maze, lakini just between me and you maze, that guy haendi poa.
Guy. Eh.
Kuna mademu wamezoea kumshika shika kwa club nini, lakini mwambie umemlove.
And ah, yeah. Eh.
Na mimi ningekuwa na dem kama wewe, ningekuwa different.
Ningekuti different. Mimi, ah, you're not worth this.
I don't think you're worth that. So unaona anaendelea kuchocha, alafu Lovi anakuja.
Eh.
Lovi, nilikuwa naambia tu demu wako vile amekutreat vizuri na umeoga.
Gani msemfiti.
So unaona mnanichukua bado ndani ya life zenyu. So huyu anaweza nifichia siri yake na wewe unanifichia siri yako.
Ah.
Nani atafanya nisikae down nikue apothecary? Apothecary yani nakoroga sasa. Kageni kameiva. Unaona? So tuangalie vile nilijua hawa watu. Huyu jamaa si ati yuko sawa. Angekuwa yuko sawa tungekuwa naye hapa down. Mbona anapitia juu?
Pia ako na shida zake.
Ako na shida zake.
Eh, unajua,
Lakini tumsamee tu vile yuko. So we have to appreciate each other and know what's happening.
there's something I read juzi and I don't know kama utaniconfirmia ni ukweli. I read somewhere someone said never discuss issues about your woman ama your partner with your friend, because even if you forgive your partner, your friends will never see them in a different light.
Inaendelea kuwa deep. Na deep inaenda grave. So itafika place inakuwa unbearable.
But niulize.
Wewe mbele uulize, wewe unataka kuuliza swali na bado unataka kujibu. Acha Lovi aniulize. Wewe Lovi uliza. Naona pale anaenda.
One thing, I'm not a campaigner of violence in any kind of a relationship.
Who is? Are you?
None of.
Okay.
But now when we get at that point, it means that either one of you, as he or she has noticed that there is a problem that you have. And one thing I always tend to believe at the first stage, someone you have to come and align yourself with what is needed in this relationship. How are we supposed to conduct ourselves? How are we supposed to make things straight when they are curved or something like that? But now the question is, the big question comes in. You can either approach a lady Maybe she got a heartbreak and she has not yet healed. And now you come, you bring in the aspect of her relationship inside. She has some wounds in her memories that so the fear it is inside. So she'll be in that relationship waiting for something. And as much as there is what we have called the room for disappointment. First and foremost, now my question is, if now you are heartbroken right now, how long should you take you to move to another relationship?
Ay, next day.
If you are broken today.
Yeah, if you are heartbroken.
Kesho.
And what's your definition of heartbroken? Because kuna vitu zingine zinaweza ku heartbreak. Heartbreaking ambayo vitu hauwezi accept. Kuna vitu unaweza correct ama unajua kuna wanaume huosha nguo za ndani za wanawake zao kuwa teach this is the way it's done. Alafu unakuta wife anadhania hii ni love. So yeye anaachanga tu kuosha. So wewe umeshakuwa permanent. Na wewe ndio ulijiingiza kwa hiyo. Kwa hiyo sasa kwa heartbreaking yako ni gani?
So there is
The biggest heartbreak can come when there's infidelity.
yeah, sure.
That should be the biggest heartbreak. Lakini kuna watu wanahesabu kama leo ukigundua dem wako ule amekuwa anakubuyia ile gari ulibuy juzi, ule alikubuyia hiyo, huo dem labda ni gondi na amekuwa na kusupport, amekupeleka chuo, amekubuyia kila kitu, hata nguo hizi umeng'ara, si ni ile hii amekubuyia, alikuwa ameiba ndio akakubuyia. Uta heartbreakika na umesafishwa.
No, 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 no. It depends. It depends.
Unaona sasa hapo ndio nikasema it depends, na hiyo kudepend ndio ma variations za heartbreak. But before shikilia your thought hiyo hapo ni nzito, hapo ndio story iko. Oya tusikie Kevo mbele ya sawi thought.
Mi ndarudisha nyuma kiasi. But no, it's still the same. Still on the same. Now, between how do you, does it vary from person to person ama it's all round? What would your partner do? Useme, ai, aha, hii nayo siwezi rudi. Is it just on infidelity ama it varies from person to ama infidelity is the epitome of we ukidu hivi,
Infidelity is the key.
It's everything.
It's everything. Infidelity is the key. Kanyaga waya usongange tu nayo. Because hizi vitu zingine unaweza correct. Infidelity ni key, ndio hiyo unaweza kanyaga hivi. Ingine ambayo inafuatana na infidelity hivi ambayo nyinyi hamwezi jua is a nagging wife. A nagging and whining wife.
hiyo inakuanga kwa mademu.
Hiyo ni noma hata kuliko infidelity. Wiu, wiu, ushasikia? Wewe umeanza kudrive juzi. Ushasikia unapeleka alafu ile gari hivi Gachagua ndio anapita wiu, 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 na maze tuko kwa road, kwani huwezi ngoja? Wiu, hiyo whining kwa hao kila saa hivyo unaingia hivyo, yani mpaka time ingine as for wine
Yeah.
Sasa
unasikiaje leo kwa saa? So hizo vitu zinakujaga na mapercentage mambo. Unajua wine alafu nagging. Nagging sasa inakuja mangaza mazee pale Kevo umefika home unasikia si nilikuitisha ile mambo ya ile do ya stima, si nimekuwa mena search. Haya, after now umepata? Nilikwambia nikipata nitakustua. Haya. Kidogo yeye anataka kwenda online ndio wifi iwashwe. Do ya stima inaanza tena. Ama unaweza kuwa na so kwanza uwekange tuangaliange mbili tatu at least, alafu anapull mtoi wako hapo ndio mtoi afanye homework. Ni kumbe yeye anataka tu data. Unaambia aya, wacha nitakustua. Kwa phone yake sasa hiyo kuna tao na lakini hataki baina yake, so anakuuliza ama ni buy utanirudishia. Sasa ameanza sasa kukusumbua. So unaona sasa ile mashine imeanza kudo job, anakusumbua anakusumbua hivyo, unaambia aya, nimefuliza at least sasa tuko na stima sawa. KPLC ifanye ile kitu yake, National Power Outage. Sasa ni Kenya yote, hata marafiki wake hawana power, so atachill ama ataanza kusumbua.
And
Sasa tutadu Ameanza tena, umefanya hivi, hiyo message ulinitumia, tafuta Steve, tuma tu kwa hii namba.
Mm-hmm.
So akona ile 88 888 sijui nini, waulize bana.
Mm.
Sasa manze, nataka peace.
Nataka ndu.
Mm.
Ndio unaonanga wanaume wengine sasa hiyo ndio wanaamka, unaona tu mtu amevaa zile maslip-on, atarudi kama anajua lights zimezimwa kwa hao, hata anaweza enda kana wochi mpaka aone light ya bedroom imewaka, ya loo imewashwa, hiyo inamaanisha ameenda loo, amerudi, ameenda ya pili, alafu basi amelala.
Unachoma.
Ndio unaingia kwa hao, ndio utulize akili.
Akalo
Hiyo kitu inaweza kunukisha because you need peace in life.
peace.
Life ndio it was all rosy nini when you are taking her out, when you are proposing pale, ile ni yako, hiyo ni yako baadhi ndio aangalii.
Honeymoon period.
Ulimproposia na nii moja, anafaa atumie nii zake mbili kuomba vitu zikamu, unaelewa?
Zi akwe hiyo akelele tu
Lakini si kila saa yeye ndio yuko pale, yeye ndio part of the problem badala ya kusolve problem.
Yeah.
kusaidia. And
Ajue mko in the same team. We're here to complement each other, not to complain about each other.
Yeah.
so when you're looking for a partner as a man, watafuta peace. Peace is a very important part of it.
Hey, kwanza hiyo ingredient ni kama ile ya solution X kwa ile Powerpuff Girls. Unajua ka solution ule, hiyo ndio ukipata mwanamume mpatie peace.
Hiyo ndo
Mm.
atakupea kila kitu.
Peace tu. Ai.
Like potassium manganate.
Ai. Hiyo kama hiyo ndio peace.
Hiyo ndio hiyo.
So be it.
But then sasa mi nimeona a lot of stories and I've seen guys say when you're courting a babe, she's very peaceful. The minute you put a ring on that finger, left, left, she changes to, that's when she shows ana concentrate colors. That's when she'll stop being peaceful, she'll stop being. Is it true?
Sitaongelelea wote juu kuna wale bado wanajikazanga wajaiona changes kwa wife wao, ama kuna watu hujikaza tu pale ati I've never seen a change. Sio anakaza tu asiende home kusomewa, lakini by the end of the day hao watu huchange.
Asiambiwe.
Na ukiuliza madem the same thing, watasema hata si uchange. You're not the caring guy ati una expect ni care about na mimi nitacariwa na nani? Unaona? Ndio unaambiwanga love is two way.
It's a two-way traffic.
Ukitaka kuwe caring pia we kuwa caring. Ukitaka mwanamume, ukitaka kitu kwake mtreat vizuri, hiyo ingine utapata. Na ya dem ukitaka kitu kwake mtreat vile inafaa. Otherwise hiyo ingine vile umeuliza mazee, hiyo question wanga hard. Na mara na ile siku tutaleta ule marriage counselor, niliwaambia tunaleta hao macounselor wote na matherapist ndio tu avoid mtu aingie hizi maswali wanauliza.
Ah.
Imagine wananipampia mimi
Now,
ndakataa kunoki because
there was something nilikuwa nimeshikilia in my mind just before itoke. I wanted to think of if this was a real story, or maybe did he have to go maybe a mental health issue. Now I want us to take of this singer mwenye
we hey, this guy is a hero.
Really?
Yani already there's a guy he's seen in his head.
Yeah.
I tell you, we're all mentally ill in some way because he's already seen someone in his head and he's trying to explain us about someone.
I can get your place.
So he's at that place that he thinks we're in his mind. So viewers, shift from your mind. Now let's get into his mind.
Yeah.
Take it again.
So this guy, he sang this song and he said, I mean, even the song is common about Stella. He went to Japan.
Ah, okay. Uh-huh.
This guy sold the car, sold land, cows, and everything.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, and Stella comes around and says that I'll be coming on a certain date, so go and wait for me in the airport. The guy goes and gathers his family, relatives, and friends, and everybody, drops them at the airport.
Madness.
And all of a sudden, when now Stella starts now the alighting moment, when she comes, she's holding a baby. And then the husband is a Japanese guy. I don't know, was he 6 feet tall or what?
Not the husband, the kid. Alikuja akibeba mtoto wa Kijapani.
Uh-huh.
Alikuwa hiyo 4 feet tall, Mjapani.
Kijana, the husband.
The son.
The son ambaye ameshuka naye.
Uh-huh.
Wewe umekuwa unangojea Stella kama anakuja na mtoi Mjap juu alikuwa anasomea huko Ujapani.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
So wewe ulikuwa unangojea mtu already ako in another relationship, and that is The same thing that is happening to many people who have long distance relationships here.
Mm-hmm.
Na hiyo kitu inakujanga, unasikia mtu alikuwa anangoja, so badala imgonge, yani nimeoshwa, achukue nini, badala ya kuchukua kamba kuanika, chukua kamba, osha nguo, weka nguo, anza life ingine. Hiyo kamba isikuwe ya kujianika wewe, anika nguo zako chafu because that is dirty linen already. Unashika kamba isikuwe ya kujinyonga saa yote.
Kevo, ungekuwa hapo ungefanya nini?
Ah, Kevo angekuwa hapo, tuanze tu hapo.
Ai, mi
Kevo vile tunamjua sasa, Kevo hawezi ngoja. Umeenda Japan,
one time hatuwezi endelea
bounce.
Mean like
nayo mambo. Me, I can't do long distance.
when uli contribute kwa nini?
Tuna ni sawa.
Kanini yake ya kwenda huko kusoma eh.
Kwenda huko visa, umeuza gari nini?
Sasa huyu akishamaliza kuuza gari na kufanya kila kitu pale
Akishaenda.
I'm out.
kwa hapo, akienda wacha akirudi
Naishia. So if in Nairobi, it's a problem. Bro, me live maybe in Rongai and this babe lives in Buru. Buru.
na waonani ni hapa tu
Hatuonani. But she's out chilling with the friends on every weekend. But ukimshow tupatane akwambia, "Ah, babe, you know, kama hiyo ni shida tukiwa na anaishi hapa tu Buru. Japan, bro, siwezi ngoja.
No.
I can't wait.
But I also don't advocate for ikiwa sasa uko na wife kwa hao apate posting nje, so na wife apate posting nje, kama mmeagree kutoka hapo, mwambie wewe ukienda kucheza vile unataka kucheza, ukirudi sitajiua.
Ah.
Ukikuja kuniambia umepata mtu, ukijua tu umepata niambie, but mi nita time ukama.
Nisho mjipange.
Na pia wewe hii side ingine cheza kama wewe, si kucheza kama wewe ati play out. Cheza kama wewe, kaa vile ulimwambia utakaa, akupate vile ulikuwa hivyo, be faithful.
Just be faithful.
Hata hizi zingine juu inaweza fika time wewe utoke hapa usikie, "Ah, no, wewe ndio uko huko Dallas, Texas. Hello, this is the Prince Lovi and back to my channel nini, and here I'm with Kife." Alafu unapiga hizo masherehe hapo nini, alafu wewe umeenda kusearch ndio ukuje uchukue demu wako, au na ulienda naye alisaidia kuenda na wewe umerudi kumchukua, so hata kwa amejiwaste. So ni mambo na faithfulness na kujua level zenyu za relationship zimefika pale.
Mbaya.
And viewers, there have been no other ado ama more something to do baadaye. As you say always, your mental health is your mental wealth.
Is your mental wealth.
Stick to this channel and we'll give you more. These are just stories that we're bringing, stories that we're building up to see, for you to feel that we know there are things that trigger mental health. So once we go through the triggers, now we call the experts. Till then, it's me, Black D.
Daniel Lovi.
It's your boy Kevin.
Reach out.